Wetu wamepata hasara basi mwaka huu.
Katika kipindi
Kipindi ambacho nyuma mwiko wamepata hasara mwaka huu, wallahi billahi.
Hasara gani?
Yanga wana uongozi imara, hawana timu imara.
Yaani Yanga wana uongozi imara ila timu bado.
Nieleweke, Yanga hawana timu imara. Yanga wanamtegemea Pacome. Umeelewa? Sisi level hiyo tushavuka wana Simba. Sisi kuna kipindi tulikuwa tunamtegemea Chama. Chama we, Chama we, Chama we, Chama ndo atuvushe. Chama mchezaji ni Chama. Sasa ule upepo ule au ile nuksi imehamia kwa nyuma mwiko. Usajili wote Yanga waliofanya msimu huu wamefeli.
Wamefeli.
100% brother.
Jana umeangalia mpira dakika 90 zote umezicheki za Yanga dhidi ya Fountain Gate. Mpira uliuonaje pale?
Na ndio maana nakwambia Yanga wamefeli. Umenielewa? Sio Doumbia, sio Ekwa, sio yule wachezaji wote waliowasajili.
Dombi watu wanakuambia akacheze Ulaya.
Nakwambiaje amefeli kwa sababu gani? Unaweza kuona kiwango alichokionyesha. Jana Pacome kaingia si dakika 70, si dakika 60, yeye ndio kama man of the match. Umeelewa? Kafanya matukio yote muhimu, ni basi tu wamempa Duke kwa mapenzi yao kuona aibu.
Ni Duke hapo.
Lakini jana man of the match alistahili Pacome. Kwa nini? Kacheza dakika chache lakini kaonesha, kafunga goli muhimu. Umeona kabisa Pacome akishika mpira na hatari, katoa assist wenyewe tu yule nani forward wao huyo. Umeelewa? Forward wao Dube ajifunze kwa nani? Ajifunze kwa Bajaber. Umeelewa? Haiwezekani unakosa goli kama lile na ikiwa na Pacome weka. Pacome kawa ndo tuseme ndo switch wa Yanga. Yeye ndo anaibeba Yanga mabegani. Kwa sababu Pacome atachoka yule.
Kwa Yanga mzima anategemea Pacome.
Akishachoka nakwambia brother, nakwambia Mungu wallahi Yanga ni Pacome tu. Yanga ni Pacome peki, Pacome ndo anaibeba Yanga. Sasa mwisho wa siku jamani, Yanga Afrika usajili waliofanya wamefeli kwa 100%. Bado Pacome ndo anaonekana ndo mchezaji ambaye anaibeba Yanga mabegani.
Kwa kipindi kile alikuwa Ziki anaonekana sasa hivi Pacome.
Yanga msimu ya nyuma, Yanga ujue Yanga tujazoea hivi. Yanga walikopo na quality ya ukweli. Yanga walikopo na Aziz Ki, wana huyo Pacome, wana Mayele, wana Maxi, umeelewa? Walikuwa wanacheza wote Yanga ambao kila mchezaji anakuadhibu. Umeelewa? Lakini sasa hivi Yanga imekuwa ni ya Pacome, tunasikitika sana. Yaani Yanga bwana, narudia tena, Yanga hawana wachezaji quality. Yanga wana viongozi imara. Umeelewa? Sisi tumeona jana sikimeonekana baada ya kuingia Pacome ndio timu imeanza, Pacome kaibeba mabegani Yanga. Umeelewa? Tuzungumzie ile penalty. Ile penalty mwenye akili, mtu mwenye akili timamu ataambia penalty halali. Mpira umegusa tumboni.
Hali kwa.
Tumboni kabisa, lakini refa amesema weka hapo. Wallahi inakuwa pia, wallahi hakuna mtu yoyote ambaye atakwambia ile ni penalty. Umeelewa?
Sasa mnaamini sana katika maamuzi ya refa, sasa mbona unataka kukataa?
Ndio maana nakwambiaje, wewe rudia Choice FM, Choice, rudia ile penalty. Mimi na imani yule refa acho anafungiwa.
Anafungiwa.
Yule refa anakuwa pia Mungu anafungiwa, haiwezekani. Ile yani hata useme hata mpira umefuata mkono. Ile ni tumbo. Jamaa katanua tumboni, mpira umegonga na refa amekwambia weka. Lakini mimi niwaambie kwa ushindi wa namna ile Yanga Afrika sidhani kama atatoboa hata robo finali. Na kwa pia brother.
Yanga tukiangalia kwa nani kwenye kimataifa ndo anafanya vizuri kuliko hata hapa.
Sasa kwa timu hiyo utatoboa vipi? Unamtegemea Pacome?
Na nyinyi mtatoboa vipi mnaulizwa?
Pacome. Sasa Simba ukizungumzia Simba muangalie wachezaji wote wako kwa benchi, wote wana quality. Una Soa, umeelewa? Una Mukwala, Bajaber ndio hivyo anapiga mashuti anataka kutoboa utumbo. Bajaber one touch one goal ndo kasharudi. Mimi niwaambie tu, kama mjaweza kuifunga Simba ya Pantev ya Masigala, utaifunga Simba hii ya Matola, Simba hii ya nani huyu Bajaber? Mimi niwaambie tu, Simba tumerudi. Mnyama ameamka.
Hata mchezo wa dabi ya Mzizima huko kesho kutwa, ina maana atochomoka mzee mkubwa.
Sasa wewe Simba hii utakutana nayo? Simba ile ya Pantev tulikuwa tuna wasiwasi, sio Simba hii ya Matola. Simba hii ya kutembeza dozi tatu tatu tu. Inakupiga tatu na mpira mwingi tunakupigia. Bajaber magician kabisa. Kuna Bajaber, kuna Morris Abraham. Mpanzu karudi. Mpanzu jana Mpanzu hajafunga goli tu, lakini kafanya kila kitu sahihi. Umeelewa? Kajitoa kwa 100%. Umeelewa? Simba bwana tumerudi.
Nero.
Tumeamka. Niwaambie tu nyuma mwiko.
Kwanza mwatoke hapa.
Azam tunaenda kuwapiga nyingi sana. Kwanza Azam sasa hivi washapoteza dira. Azam sasa hivi ushindi wao ni sare. Umeelewa? Mechi tatu mfululizo. Oh, wana kocha wao Ibenge. Mimi nawashauri tu Azam. Nawashauri Azam.
Waende wakamchukue nani yule? Wakamchukue Matatu awe nayo, kwa sababu yule Ibenge tayari kashaishiwa power. Wakamchukue Matatu haraka waje naye Azam.
Kaishiwa power.
Tutaenda kuwapiga. Yaani Azam bwana, tunaenda kuwafanya kitu mbaya kabisa. Umeelewa? Bajaber, yani sasa hivi kikosi cha Simba mwenyewe ukitamka unajisikia raha. Kuna Bajaber, kuna Soa, kuna Morris Abraham, kuna Kante. Naiona Simba ikienda kumdhalilisha Azam.
Zailisha.
Naenda 100% brother. 100%.
Kwenye ligi unaiona wapi Simba?
Simba tunachukua ubingwa. Una Bajaber, una Morris Abraham, una Soa. Kwani Simba ilikuwa mbovu? Yule kocha tu Matatu. Umeelewa? Yule kocha na angechelewa angetutoa damu. Lakini tunamshukuru Mungu, uongozi kutusikia mashabiki, umeelewa? Wameweza kutusikiliza. Na mimi niwashukuru, ila tu niwaambie viongozi wangu. Naambia viongozi wangu, kama wanamwamini Matola wampe timu. Umeelewa? Kwa sababu haiwezekani tuwe na Matola alafu tutafute kocha mwingine. Umeelewa?
Mnamlaumu sana Mangungu, kumbe shida ilikuwa ni kocha tu pale.
Kwa namna fulani Mangungu wana makosa yao. Umeelewa? Hatuwezi uongozi wa Yanga na wa Simba bado tena na uongozi kwa uongozi. Bado Mangungu ana makosa yake. Umeelewa? Lakini so far tukizungumzia kwenye ufundi twende na Matola. Ili Matola akitufelisha tutafute kocha. Umeelewa? Twende na Matola kwa sababu haiwezekani tuwe na tuna kocha alafu tena vile vile tumlete kocha mkuu. Ili jambo tuwe nao makini. Umeelewa? Kama tunamwamini Matola, twende na Matola. Tena Matola tusimpangie, atafute mtu wake anayemwamini ili tumwekee kama mtego. Umeelewa? Kama tunamtimua tumtimue tena aondoke kabisa, asiwepo, kwa sababu huyu ndio anapigisha shoti makocha wengine. Umeelewa?
Kwa kumalizia malizia sasa, mtani wako pia unamuona wapi kwenye ligi hizi?
Matola.
Mtani wako pia unamuona wapi kwenye ligi?
Mimi Yanga bwana mimi na kwa sababu wana uongozi imara ndio wataenda kupata nafasi ya pili. Umeelewa? Ubingwa wa sahau. Kwa uongozi Yanga Afrika wana uongozi imara. Umeelewa? Hili jambo ambalo liko sahihi kulinganisha na sisi. Kwa uongozi Yanga Afrika wana uongozi imara. Kwa uongozi wao imara naona nafasi ya pili ikienda kumshusha pale hawa rafiki zetu Azam. Hiyo naliona no doubt. Lakini sitegemei kama robo finali Yanga ataenda ku qualify. Kwa sababu gani? Haiwezekani timu nzima mumtegemee mchezaji mmoja, alafu unaambie nyinyi mnataka mqualify kwenye robo finali. Tunadanganyana. Kwa mantiki hiyo niwaambie tu Yanga wamepata hasara katika dirisha hili la usajili. Wachezaji wote waliosajili vimeo. Wote wote brother. Na kwa pia Mungu wallahi.
La mwisho.
Haya. Mimi kikubwa naambia tu wana Simba tumeamka. Wana Simba tumeamka, tusife moyo. Hii ni timu yetu tayari imeshaamka na tayari tushaonyesha jinsi gani sisi, umeelewa, ni wakubwa. Kwa hiyo sasa tunaanza kuonyesha ukubwa wetu, maji na mafuta yanaanza kujitenga. Simba nguvu moja. Unapanga kikosi, yani I say yule bwana tungeendelea naye yule kocha alikuwa anaenda kututoa damu.
Sio mngefika mbali.
Umeelewa? Angeenda kutumiza yule kocha, alikuwa anatumiza polepole, alikuwa anatula. Na mimi niwaambie tu hawa ndugu zetu ambao walikuwa wanatucheka, kama ulishindwa kuifunga Simba ile ya Pantev, kama ulishindwa kuifunga Simba ile mvuta masigara, kocha matatu sijui manini, utaifunga Simba gani?
Simba Matola.
Simba Matola utaifunga vipi? Angalia Mpanzu amezaliwa upya. Angalia Mohamed Bajaber, one touch one goal. Uwezi Bajaber moja ni sawa sawa na Kouma, sawa sawa na Ekwa, sawa sawa na Doumbia na Dube wao. Mimi nakwambia brother, wanakuapia Mungu.
Huyo nani huyo?
Mohamed Bajaber, magician kabisa.
Yaani ubora design gani kufanisha na watu wote hao?
Si tumeona jana hakuna mchezaji yote duniani. Nileteni takwimu nyinyi mnaobisha. Duniani hakuna mchezaji ambaye anaingia dakika ya 85, one chance one goal, one touch magician. Na imani one match.
And one match.
Na imani Kenya jirani zetu wamefurahi, Tanzania imefurahi, wana Simba wamefurahi, na kuna taarifa nakupa mpaka nyuma mwiko wamefurahi. Lile goli ya Mohamed Bajaber.
Wamefurahia ushindi.
Wamefurahia lile goli.
Ni goli tamu.
Kwanza alivyoingia yule Mohamed Bajaber alikuwa anapiga dua kwanza. Anapiga dua, mashabiki wakaitikia amen. Sasa ogopa ile dua ambao wachezaji mashabiki wanaungana naomba dua. Ndio kilichotokea jana. Umeelewa? Yule aliingia na alianza na Mungu. Unasikia tunaanza na Mungu ndio ile sasa.
Hiyo
Umeelewa? Ile ndio maana halisi kwamba tuna na mimi na hii naambia mashabiki wote wa Simba. Mkiwa mnaingia kwenye mechi, anzeni na Mungu.
Anzeni na dua. Umeona alichokifanya Mohamed Bajaber? Kaanza na Mungu. Mashabiki tukaitikia. Mwisho wa siku nini? Kikajibu. Umeelewa? Hata Elie Mpanzu naye. Anzeni na dua. Anzeni na kwa imani yenu. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, ikiwa wewe ni mchezaji wa Simba, anza na Mungu, anza na dua. Umeona Mohamed Bajaber jana alichokifanya? Tumemwonyesha mashabiki wa Simba si tuko vipi. Tumemwonyesha upendo wa kweli. Hamed Bajaber anasema sijawahi kupata upendo huu tokea nianze mpira. Sisi mashabiki wa Simba ukitufurahisha na sisi tutakufurahisha.
Hiyo yote imetokana na upangaji wa kikosi cha Selemani Matola, na tumeona mara kadhaa Matola akibakia mwenyewe pale, kwa maana akabidhiwa timu kwa muda mfupi, anafanyaga mambo makubwa sana. Tumeona kuna kipindi fulani hapo nyuma kabla hajaja Pira Tatu alifanya pia makubwa dhidi ya Pamba Jiji, ilikuwa nakumbuka ile. Sasa hivi tena mmemwachia mwenyewe, kafanya tena makubwa hapo jana, goli chuma 3 dhidi ya Mbeya City. Unafikiri ni sahihi kumwachia Matola timu moja kwa moja tu?
Mimi nasema kwanza kwenye swala la Matola, Matola apewe timu.
Matola
Umenielewa? Matola apewe timu. Na maana gani? Na maana gani nasema Matola apewe timu?
kwa nini?
Matola tumpe timu kama mtego. Tumpe mtego. Haiwezekani makocha wanakuja, makocha wanakuja wanaondoka, Matola anabaki. Kwanza swali la kujiuliza, Matola Simba yeye ni kama nani?
Ni kama kocha msaidizi
Kocha msaidizi. Kwa nini wanavyoondolewa makocha na benchi lote la ufundi yeye anabaki? Yeye kawa nani Simba Matola?
au
Na kwa nini makocha wanapoondoka Matola anafanya vizuri, wachezaji wanajituma, Matola anajipatia, anapata matokeo. Kuna nini hapa? Kwa mantiki hiyo Matola apewe timu. Tumpe timu kama mtego, alete na wasaidizi wake ambao anawaamini yeye. Umenielewa? Unaambiwa mchawi mpe mwanao amlee. Mchawi mpe, tumpe timu Matola.
mpa
Tumpe timu Matola ili akishindwa kufanya vizuri tumfukuze kabisa.
mumfukuze naye,
Nakwambia brother, umenielewa?
akizima hivyo mkimbize
Mimi nikisema Matola kwa aina moja au nyingine anatuumiza. Umenielewa? Huwa na maana kwa namna fulani. Haiwezekani anapokuja kocha mpya anapoteza, anafanya vibaya, tunamlaumu kocha. Huyu Matola tumpe timu kama mtego. Umenielewa? Ili tena tusimpangie, achague yeye mtu ambaye anayemwamini ili tumtimue au atupeleke kwenye nchi ya ahadi.
mawili
Atupeleke kwenye, kwa sababu si ana leseni, ana license plus yo sijui. Umeelewa? Kamzidi yule matatu. Si tumeona anaweza kufundisha nchi yote, anaweza kufundisha Mamelodi, maana leseni yake ni kubwa. Umeelewa? Basi tumpe Simba. Sasa hivi si hatuna kocha, tumpe huyu Matola tuende naye. Atafute msaidizi wake anayemwamini, twende naye Matola. Akitufelisha Matola tumuondoe, haiwezekani. Tuwe na Matola. Kwa sababu gani? Ujue mpira sasa hivi ndugu mwandishi umebadilika.
kubadilika.
Umeelewa? Kwa sababu kila kocha anayekuja anataka aje na benchi lake la ufundi na watu wake ambao anaowaamini, akiwemo kwenye match fitness, akiwepo kocha wasaidizi. Haiwezekani unamleta kocha wakati nyie tayari mna kocha. Kuna haja gani ya kumleta kocha ikiwa nyie mna kocha? Na kwa mantikio ndo maana nasema Matola apewe timu ili anapotufelisha, umeelewa, tumuondoe na asiwepo kabisa pale Simba akitufelisha. Inawezekana unaweza kutafuta mchawi, kumbe mchawi unaye mwenyewe. Unaambia ukitaka kufanya usafi anzia na sebuleni pia, usipasahau. Umeelewa? Matola ni katuonyesha kwamba ni kocha mzuri, si ndio? Tunakubaliana, tumpe timu, atafute tena mtu anayemwamini yeye, ili iwe muhimu kweli kweli, liwe muhimu la kuzingatia.
Ndio. Jana tumeona Charles Ahoua aliye tukio la watu wanasema kwamba kama vile kazulumiwa goli. Kwako unasema sana.
Sisi kulalamika hatuwezi kulalamika Simba. Sisi level tushavuka. Umeelewa? Swala la kulalamika Simba, sisi bwana tushavuka, ndio maana tofauti sasa sisi na wao. Sisi tunaamini tunaheshimu refa na kwa sababu sisi tushacheza sana mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Cheza na Al Ahly, ukianza kulalamika lalamika kwenye mpira ndio nini? Hiyo ni timu ndogo, mambo anaweza nyuma mwiko. Si hatushapita level hiyo, si hatuwezi kulalamika. Si tunaamini refari akitunyonga atakutana wenye mamlaka atamwadhibu. Umeelewa? Si tunaamini tumeshinda magoli matatu. Masuala ya kulalamika level hiyo si tushavuka ndugu zangu.